Taarifa kamili. Rais William Ruto amekutana na wawakilishi wadi wa chama cha Jubilee kwenye mkutano uliofanyika mapema leo katika ikulu ndogo ya Nakuru. Mkutano huo pia ulihudhuriwa na viongozi wakuu wa Jubilee kutoka mrengo unaoongozwa na Sabina Chege pamoja na Kanini Kega, huku akiwataka wawakilishi wadi hao kushirikiana na serikali katika kufanikisha ajenda yake ya maendeleo. Mbunge wa Eldas Adan Keynan alimhakikishia Rais Ruto kuwa wataendelea kuunga mkono ajenda za Kenya Kwanza ili kuwatimizia Wakenya ahadi walizowekea.
Lakini daktari alipata pia hii nchi kama iko kwa ward. Mimi siongei kwa sababu Ruto hata anijui jina. Watu wengine wanaweza fikiria mimi naongea kwa sababu nimeongwa ama anijui. But ile kitu mimi nitaomba tu, tupatieni rais nafasi hata kama ni miaka 2, miaka 3. Tutaona mabadiliko kwa hii nchi.
Tumesema tuta support government agenda kule county, na tumesema pia Mheshimiwa Rais tuta support governor wetu pale. Ile wakati tulikuwa tunachagua speaker Mheshimiwa Rais, I think Jubilee tulikuwa the majority, lakini tulichagua speaker wa government. Tukasema hatuwezani na vita, tukachagua speaker wao na tukasema tutafanya kazi pamoja.
President William Ruto is on the same trajectory. And Your Excellency, we want to encourage you. We want to encourage you that you are on the right path and just remain focused. Don't allow this noise to sway your thinking, because these people cannot set an agenda for you. You are elected on a manifesto, a plan that you must implement.
The only problem we have in Kenya ni madeni. That's the only problem. And that is what has hit my head for the last one year. Because if you are collecting, if for every 10 shillings you collect, 7 shillings unaenda kulipa madeni, there is a problem, isn't it? Yes. Because then you are left with 3 shillings. Kulipa mshahara, kulipa counties, kuendesha, kufanya maendeleo, sijui utafanya namna gani, 3 shillings. My intention is that we should bring it, we should flip it. We should be using 3 shillings to pay debt and 7 shillings to kuendesha Kenya.
Naam, na Baraza la Taifa la Watu wenye Ulemavu.